Naam, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Sisi tumeiteremsha Qur'an au tumeiteremsha mawaidha haya. Ndugu zetu wa Kiislamu wanaamini kabisa kwamba msemaji hapa anaposema hakika sisi, labda tu kwa wale wa Kristo ni iweze kufafanua, anaposema hakika sisi haina maana kwamba kuna miungu wawili watatu, isipokuwa Waislamu wanaelezea kwamba ni majestic plural, ni wingi wa sifa. Kwa hiyo Allah anazungumza kwenye wingi wa sifa akisema kwamba hakika sisi tumeteremsha mawaidha haya na hakika sisi tutayalinda. Na aya hii ni miongoni mwa aya ambazo ulimwengu wa Kiislamu unazitumia aya hii kuamini au kufundisha kwamba Qur'ani tangu uteremsho wake mpaka sasa hivi takriban miaka 1400 na hakuna mabadiliko yoyote ambayo yamefanyika kwenye Qur'ani, kwa sababu Allah amechukua ahadi kwamba yeye ameiteremsha na yeye atailinda. Nimesoma tafsiri ya kwanza, ilikuwa ni tafsiri au tarjuma ya Kiarabu na Kiswahili ya Ali Jumaa Mayunga. Sasa nitasoma haya hiyo hiyo katika tafsiri ya Sheikh Farsi, naye anasema hivi katika aya hiyo ya 9, anasema hakika sisi ndio tuteremsha mawaidha haya, yani hii Qur'ani, na hakika sisi ndiyo tutakayoilinda. Katika ufafanuzi wa aya hii anaelezea Sheikh Farsi, maneno haya Qur'ani yanaashiria maisha, yanaashiria kwamba maneno ya Qur'ani yatasalia maisha bila ya kupotea hata harufu moja, na wowote watakaotaka kubadilisha harufu moja hii watafedheheka, itambulikane pale pale kuwa hurufu hiyo sio.
Kama ilivyofanya serikali hii, serikali ya Uyahudi ya Israeli ilithibitisha Qur'ani kubadilisha kidogo baadhi ya vijineno, ikatangazwa ulimwenguni papo hapo ikajulikana. Na maana yake pia inasalia yale yale na haitabainika hata mara moja kuwa sivyo hivyo zinavyosema elimu za sasa. Qur'ani mpaka leo, mpaka mwisho wa ulimwengu, haikusema ambacho imebainika sasa kuwa sivyo hivyo zinavyosema elimu za science na nyinginezo. Amekwisha kusema Mwenyezi Mungu kuwa haijii hii Qur'ani kukosa upande wowote ule mbele yake wala nyuma yake. Kwa hivyo kwa maneno mengine anasema Sheikh Farsi kwamba Qur'ani hipo hivyo hivyo tangia ilipoteremka mpaka mwisho wa dhahari, haiwezi ikabadilika. Nisome tena tafsiri nyingine, tafsiri ya tatu hii hapa, tafsiri ya Waislamu wa dhehebu la Ahmadiyya, nao wanasema nini kuhusiana na haya hii? Tafsiri niliyoisoma ya kwanza, tafsiri ya Sheikh Ali Juma Mayunga, ni tafsiri ya Kishia. Hii tafsiri ya Sheikh Farsi ni tafsiri ya madhhabi ya Kisuni, na hii hapa ni tafsiri ya ulimwengu wa Kihamadia. Nao wanasema nini kuhusiana na aya hii, ili kabla tuweze kuchambua hoja yenyewe. Katika sura ya 15 nitasoma tafsiri ya Sheikh Mbarak ya jumuiya ya Kiahmadiyya, naye anasema hivi katika aya hii itakuwa bila shaka ni aya ya 10. Anasema hakika sisi tumeyateremsha mawaidha haya na hakika sisi ndiyo tuyalindao. Katika ufafanuzi wa aya hii ya 10 anasema ahadi ya kuhifadhi Qur'ani imetimia barabara, na hata kama kusiwe na dalili nyingine, hii tu inatosha kuhakikisha kuwa kitabu hiki kimetoka kwa Allah, na kubadilika kwa Qur'ani toka imeteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo linalokubaliwa hata na waipingao dini ya Kiislamu kama Sir William Muir, Introduction to the Life of Muhammad, na amepeana kitabu hiki hapa. Kadhalika Professor Nelixon anakubali kuhifadhika Qur'ani, The Literal History of the Arabs. Kwa hivyo anapeana maelezo marefu tu ya kuonyesha ni kwa nini anaamini kwamba Qur'ani kama Qur'ani haijabadilika tangia karne ya 7, nyakati za Mtume Muhammad mpaka sasa hivi. Kisha anaendelea katika ukurasa unaofuatilia na kutoa maelezo kwa nini anaamini kwamba Biblia imeweza kubadilishwa, kwa hiyo haiwezi ikalinganishwa na Qur'ani ambaye kwa maoni yake imebadilishwa. Na sasa basi, baada ya kuangalia madai hayo ya ulimwengu wa Kiislamu, hebu tuweze kuangalia je, madai haya ni ya kweli? Kwanza kabisa Qur'ani imesema hakika sisi ndiyo tumeyateremsha mawaidha haya, ikiashiria kwamba Allah ndiyo ameteremsha Qur'an. Lakini neno mawaidha alikuishia tu kutumika kwa maana ya Qur'an, lakini vile vile imekuja kwa maana ya Torati na imekuja kwa maana ya vitabu vilivyotangulia, Injili na Zaburi. Sasa sijui ni kigezo kipi ambacho unaweza ukakutumia kwa kusema kwamba Suratul Hijri aya ya 9 inahusiana na Qur'ani tu wala haihusiani na vitabu vilivyotangulia. Ninamaanisha hivi kwamba ni kigezo gani ambacho unaweza ukatumia kusema kwamba Allah alishindwa kuhifadhi Torati ya Musa, akashindwa kuhifadhi Injili, akashindwa kuhifadhi Zaburi, alafu akulindieni Qur'an? Kigezo kipi ambacho utakitumia? Sababu aya hii haijataja Qur'ani moja kwa moja, isipokuwa imesema mawaidha. Sisi tumeteremsha mawaidha haya, na mawaidha ambayo yametoka kwa Mwenyezi Mungu sio tu Qur'ani, isipokuwa na vitabu vilivyotangulia. Kwa imani ya Kiislamu vile vile vimetoka kwa Allah mtukufu.
Lakini hoja hii vile vile imeleta sintofahamu katika ulimwengu wa Kiislamu, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema, imani ya Waislamu walio wengi wanasema kwamba Muhammad hakujua kusoma wala kuandika. Tunaposoma kitabu hiki cha maisha ya Mtume ukurasa wa 8, tunapata mambo fulani ambayo yanahusiana na elimu ya Mtume Muhammad na elimu ya Waarabu zama zile. Ni tazame ukurasa huu wa 8 paragrafu ya 3, kitabu hiki hapa Maisha ya Mtume Muhammad kilichoandikwa na huyu huyu Sheikh Farsi. Anasema kwamba habari ya kusoma haijakuwa katika Hijaz, yani ile bara Arabu. Kwa hiyo Mtume aliondokea kama Makureshi wengine bila kujua kuandika wala kusoma kilichoandikwa. Hajakuwepo Kureshi yeyote aliyekuwa akijua kuandika wala kusoma wakati huo. Elimu yao ilikuwa kujifundisha mambo yanayohusu maisha yao ya kibedui kama vita, kutunga mashairi ya kusifu ushujaa wao na kujifundisha kutoa hutuba zinazoweza mara moja kuharakisha watu wapigane bila kufikiri. Mtu wa awali aliyejifunza kusoma na kuandika katika mji wa Makka alikuwa ni Bwana Hab bin Umayya, babu yake Bwana Muawiya. Huyu Muawiya nitakuja kuelezea habari za Muawiya katika uongozi wake na alivyokuwa, habari refu sana. Lakini anaendelea kusema wakati Mtume alipopata utume walikuwepo watu 6 tu katika Maka waliokuwa wakijua kusoma na kuandika. Wanne katika hao waliingia katika Uislamu wakawa ndio waandikaji wa hai, yani aya za Qur'an. Watu hao walikuwa ni Saidina Abubakari, Saidina Umar bin Khattab, Saidina Uthman bin Affan na Saidina Ali bin Abi Talib. Kwa hivyo anasema kwamba hawa wanne, japo najua kuna wengine wengi ambao walikuwa waandishi wa Qur'an, wa aya za Qur'ani, lakini anasema Sheikh Farsi kwamba hawa ndo walikuwa nyakati zile waandishi wa Qur'an. Sasa aya hii ya 15 aya ya 9, Allah anaposema hakika sisi ndio tumeteremsha mawaidha haya na hakika sisi tutayalinda. Sidhani kama kuna kigezo chochote cha kuweza kusema kwamba haya hiyo inahusiana na Qur'ani tu, wala haina uhusiano wowote na Torati na Zaburi na Injili au vitabu vilivyotangulia, Sufi wa Ibrahimu na vinginevyo. Lakini sasa hebu tuje katika maelezo ambayo anayapeana Shehe Ali Jumaa Mayunga akiweza kufafanua swala hili la TAHRIFUL QURAN. Maana hii ni elimu kubwa. Nitaweza kuja kuzungumzia swala jingine la ukusanyaji wa Qur'an, Jamul Quran. Nitalizungumzia baadaye. Lakini hebu tuende katika maelezo haya kwenye tafsiri hii ya Kishia kwenye ukurasa wa 660, tafsiri au tarjuma ya Shehe Ali Mayunga. Anasema hivi: Qur'ani tukufu ni kitabu kilichohifadhiwa kisicho na mabadiliko ya kuongezwa wala kupunguzwa chochote. Maana ya taarif ni kubadilisha. Kisha anapeana kwamba tutazame Lisanul Arab juzuu ya 9 ukurasa wa 43. Sasa kisha anapeana kwamba kuna takriban aina 5 za mabadiliko au za taarifu, nazo ni kama zifuatazo. Ya kwanza, kupungua au kuzidi urfu au haraka. Wakati huu Qur'ani isipotee kitu ili lina alafu yani kwamba anasema ya kwanza ni kupungua au kuzidi urfu au haraka. Ya pili na amepeana mifano ya mapungufu hayo inavyotokea. Zipo haya pale ambazo amezipeana. Kisha aya ya pili anasema kupungua, aina ya pili, Ya taarifa au mabadiliko ambayo yeye anayasema hayapo ni kupungua au kuzidi neno moja au zaidi, pamoja na kuwa nafsi ya Qur'ani itabaki salama, yani libadilike neno moja au urfu moja tu. Ya tatu anasema ni kuzidi au kupungua aya au sura pamoja na kuwa ukamilifu wa Qur'ani. Yani anasema kwamba hii namna ya tatu. Namna ya nne ni kuzidi aya au sura yasiyokuwa maneno ya Allah, na anasema kwamba aina hii haikubaliki kabisa na inapingwa na Waislamu wote. Kisha ya tano anasema ni kupungua kwa msahafu, yani kwamba msahafu uliopo au Qur'ani iliyopo mikononi mwa Waislamu haikukusanya aya zote za Qur'ani ambazo zilikuwepo zama za Mtume Muhammad. Kwa hivyo sasa vipengele hivi vitano anaanza kuvichambua. Je, kuna aina yoyote ya mabadiliko yaliyokuwepo ndani ya Qur'ani? Anasema yapo mapote mawili ya Waislamu. Kuna Waislamu waliokubalia na kwamba hipo taarifu, yapo mabadiliko yaliyofanyika ndani ya Qur'ani, na kuna Waislamu wanaopinga kwamba hakuna mabadiliko yoyote ambayo yalikuwepo. Sasa tuangalie katika ulimwengu wa hadithi na sunna na sira ili tuweze kupata, je, kumekuwepo na mabadiliko katika Qur'an? Sasa hata kabla tutoke nje ya Qur'an, kabla tuingie katika hadithi, kwenye sura ya pili, Suratul Bakara, sura ya ng'ombe jike wa rangi ya manjano, aya ya 106, Allah anashuhudia, anasema jambo gani? Ili bado tupo pale pale kwenye sura ya 15, lakini naomba nikuonyeshe jambo fulani hapa. Allah anasema aya yoyote, verse yoyote tunayoifuta au kuisaulisha, tunaleta iliyo bora kuliko ile au iliyo mfano wake. Je, hamjui kwamba Allah ana uwezo juu ya kila kitu? Hapa Allah anasema aya yoyote tunayoifuta sisi au kuifanya isaulike, tunaleta iliyo bora kuliko hiyo. Kwa hivyo hata ndani ya Qur'ani zipo aya ambazo Allah mwenyewe anashuhudia, anasema halizifuta, halisisaulisha, na akaleta zingine mfano wake au zilizo bora. Na anamaliza kwa kusema hamjui kwamba Allah ni mwenye uwezo, anao uwezo juu ya kila kitu. Yani Allah anasema Allah ana uwezo juu ya kila kitu. Turudi katika sura ya 15, tuendelee na mtazamo wa shehe huyu Ali Jumaa Mayunga. Anasema hivi, waliothibitisha kuwa hipo Mwana Aisha, huyu ni yule mtoto wa Abubakari, kale katoto kadogo kalikoolewa na miaka 6 wakati Muhammad ana miaka 54 kipindi hicho. Mwana Aisha mkewe Mtume amesema katika uhai wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Suratul Ahzab, yani sura ya 33, ilikuwa ikisomwa ikiwa na aya 200, lakini Uthman bin Affan alipoandika misahafi, yani alipoandika Qurani hizi, Suratul Ahzab ikawa hivi ilivyo sasa, yenye aya 73 tu. Anasema bibi yake Aisha, bibi yake Muhammad mwana Aisha, kwamba nyakati za Muhammad, wakati wa uhai wake Muhammad, sura ya 33 ya Qur'ani ilikuwa na aya zapata 200, lakini leo hii zipo haya yapata 70. Yani kutoka kwa 200 leo zipo 73 tu. Sasa zimepotea, hazijapotea, zimeenda wapi hatujui. Huyu anayesema ni mke wake na Muhammad mwenyewe. Anaendelea kuuliza shekhe, je, aya 127 ziko wapi? Anasema shehe, zimepotea.
Si maneno yangu mimi msomaji. Anasema Suratul Ahzab, nyakati za Muhammad. Muhammad amepokea Qur'ani baina ya mwaka wa 610 mpaka kifo chake mwaka wa 632. So between 610 and 632 Suratul Ahzab ilikuwa na aya verses 200. Today iko na verse 73. Iko na aya 73, bimaana zimepotea. Kisha shekhe, ili kuonyesha kwamba hasemi maneno yake, anatoa ushahidi. Ruhul Maani juzuu ya 21 ukurasa wa 216 hadi ukurasa wa 217. Anatoa ushahidi mwingine katika Fathul Bayan juzuu ya 11 ukurasa wa 40. Anatoa ushahidi wa tafsiri ya Kutubu juzuu ya 14 ukurasa wa 113.
Ukiona vema sasa
Haya ni maneno ambayo ni maneno magumu kidogo. Ni maneno magumu kidogo. Asante sana kwa wanaokuja kujiunga pamoja nami. Kisha anaendelea kusema, mimi nasoma tu. Nasoma ili msije mkasema kwamba maneno haya ni maneno yangu, mimi ni msomaji. Anasema mwana Aisha, kwa hakika ilishuka aya ya rajim, yani aya ya kumpiga mzinifu kwa mawe, na aya ya kunyonya mara 10, radhathul kabir, kunyonya mara 10, na ukurasa wa aya hizo ulikuwa chini ya kitanda changu. Mara alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukashughulika na kifo chake, akaingia ndani mnyama wa kufugwa akaula ukurasa huo.
mimi na Wayahudi wote
Maneno haya ni mazito sana.
kuwa na huyu
Anasema mwana Aisha kwamba zilikuwepo aya fulani ndani ya Qur'ani nyakati za Mtume,
kwa machozi
wakati wa uhai wake,
Bwana wangu
kulikuwepo na aya ambayo ilimtaka mzinifu, yani mtu ambaye anaenda kufanya tendo la zinaa aliyekuwa ameoa au ameolewa, mtu yule hapigwe kwa mawe. Kisa hiki nitakuja kukielezea kwa urefu. Anasema aya hiyo ilikuwepo, na kulikuwepo na aya zingine ambazo zilihusiana na mtu ambaye amenyonya ziwa mara 10, anakuwa ni kama ni ndugu yako. Anasema aya hizo Muhammad wakati amefariki, wakati tunashughulika na kifo chake, alikuja mnyama wa nyumbani, mbuzi, kondoo, lakini mnyama wa kufugwa, mnyama wa nyumbani, akaula ule ukurasa. Sasa hapa pia kuna tukio ambalo lazima tulizungumzie. Wakati amekufa Muhammad siku ya Jumatatu,
kwako Baba,
Muhammad amekufa hali ya kwamba ameuacha umma wake katika hali ya sintofahamu. Wapo walioamini kwamba Muhammad kafa, wapo walioamini kwamba haiwezekani mtume wa Mungu kufa. Kwa mujibu wa wanachuoni wa Kisuni, aliondoka bana mmoja jina lake Umar bin Khattab, akasema hivi: yeyote atakayesema kwamba Muhammad kafa nitamkata shingo. Yeye hakuamini kwamba Muhammad atakufa, japo ndugu zetu wa Kishia wanasema huu ulikuwa ni ujanja. Wakawa wao wanajishughulisha hawa mabana badala ya kumzika Muhammad, kwa sababu Muislamu anatakana kuzikwa akisha kufa. Malumbano yakawa makubwa kuhusu kutawala, ni nani atakayekuwa kiongozi baada ya Muhammad, ni nani atakayechukua mamlaka baada ya Muhammad. Wapo wenyeji wa Madina upande mmoja, wapo Makureishi ambao walihama kutoka Maka Pamoja na Muhammad kwa upande wa pili. Kwa mujibu wa wanachuoni wa Kishia, wanasema haliachwa Ali peke yake akishughulikia maiti ya Bwana Mtume. Lakini sio hoja yetu hiyo. Kumbe wakati wao wanashughulikia mamlaka huko, kumbe wakati wanapiga malumbano ya nani atakayechukua mamlaka, kuna mnyama ameachiliwa. Mnyama hajatunzwa, mnyama amekuja kutafuta chakula. Sasa kumbuka, Qur'ani kipindi hiki ilikuwa imeandikwa katika matawi ya mitende, ilikuwa imeandikwa katika sehemu mbalimbali. Qur'ani haikuwa imeandikwa kwenye makaratasi. Kwenye sura ya 6 aya ya 7, sura ya wanyama aya ya 7, Allah anasema hivi. Asante kwa mnaojiunga pamoja nami. Allah anasema kwenye aya ya 7, na kama tungeiteremsha maandishi, yani kama tungeiteremsha Qur'ani kwenye maandishi katika karatasi, na wakayaguza wale makafiri kwa mikono yao, bila shaka wale waliokufuru wangelisema haya si chochote, ni uchawi ulio dhahiri, ni uchawi ulio dhahiri. Kwa hiyo Qur'ani kama Qur'ani, Allah hakuiteremsha katika makaratasi, ameiteremsha katika moyo wa Muhammad. Sasa kama Allah hajapeana agizo la kuweka Qur'ani kwa makaratasi, huyu aliyeweka Qur'ani leo kwenye makaratasi kafanya hivyo kwenye amri ya nani? Hiyo ni hoja ya pili. Lakini hoja kubwa ni kwamba tunaona aya za Qur'ani kwa mujibu wa mwana Aisha, kurasa zimeliwa na yule mnyama. Sasa Waislamu siku zote wanatuambia kwamba Qur'ani ilikuwa imeenea kwa maswahaba, waliifahamu kwa moyo zao. Kama ndo hivyo, mbona hapakutokea na maswahaba wengine baadaye wakaiandika ile aya iliyoliwa na mbuzi, iliyoliwa na mnyama wa kufugwa? Mbona mpaka leo hii aya hii ya rajim haipo kwenye Qur'an? Hajabu ni kwamba kwenye ulimwengu wa Kiislamu, nchi ambapo zinatawala Qur'an na Sunna, ni halali kabisa kwa mzinifu ambaye ameoa na kuolewa kupigwa kwa mawe. Ni halali kabisa. Lakini jambo hili ndani ya Qur'ani halijatajwa. Hebu sikiliza Qur'ani inavyosema kwenye sura ya 24. Sura ya 24 aya, naamini ni aya ya kwanza pale, naomba niangalie kwa haraka haraka. Sikiliza Qur'ani inavyosema kuhusiana na suala hili la mzinifu. Inasema, nitaomba nisome kuanzia aya ya kwanza. Bismillahirrahmanirrahim. Ni sura tumeiteremsha na tumeialamisha na kuteremsha ndani yake aya zilizo wazi ili mkumbuke. Mzinifu mwanamke na mzinifu mwanamume, basi mpigeni kila mmoja wao mijeledi 100, wala isiwashikeni kwa ajili yao huruma katika hukumu ya Mwenyezi Mungu, ikiwa ninyi mnamwamini Allah na siku ya mwisho, na lishuhudie adhabu yao kundi la waumini. Kwa hiyo katika aya hii Qur'ani sura ya 24 aya ya kwanza na ya pili, Qur'ani inasema kwamba wazinifu wanaume na wanawake wapigwe kwa bakora 100, mijeledi 100 wapige. Hii sura ya 24 ni sura refu sana, kwa maana kwamba ina maelezo makubwa marefu. Wakati mmoja Aisha alikuwa kwenye safari, akabaki nyumba na kukatokea na mnong'ono fulani kwamba mwana Aisha amefanya tendo la zinaa na bwana mmoja katika maswahaba.
Basi ikawa Muhammad ule uvumi umemfikia mpaka akaamua kujitenga na mke wake huyu mtoto Bi Aisha. Lakini tutakuja kuelezea kisa chenyewe cha sura ya 24. Lakini kwenye aya ya pili pale imesema kwamba mzinifu apigwe bakora 100. Lakini hapa mwana Aisha anapeana hadithi, anasema kulikuwepo na aya zinazotaka mzinifu. Na mzinifu hapa katika hadithi hii ya Aisha ni yule ambaye yupo kwenye ndoa, lakini akatoka nje ya ndoa yake, anatakikana apigwe mawe. Na ndiyo hukumu ambayo wanafiki wote wameafikiana kwa mujibu wa madhahabi ya Kisuni na hata Kishia. Tuendelee na maelezo ambayo tunayapata katika ukurasa wa 622 tafsiri hii ya Kishia. Amesema Umar bin Khattab kuwa, na samahani kidogo, ushahidi wa ayo ambayo tunasema kwamba mnyama wa nyumbani alienda akala Qur'ani, anatoa kwenye Suna Ibn Majah juzuu ya pili ukurasa wa 460. Sunan Ibn Majah volume 2 page 460. Kisha anaendelea kusema katika kipengele cha tatu, amesema Umar bin Khattab, huyu ndio khalifa wa pili wa Uislamu, kama si kuogopa kuwa watu watasema Umar amezidisha katika kitabu cha Allah yasiyokuwemo, lazima ningeliandika aya ya rajim. Na anapeana ushahidi kwenye Adurul Manthur juzuu ya 5 ukurasa wa 343. Yani Umar bin Khattab, si maneno yangu, mimi nayasoma tu jamani, nayasoma haya maneno. Umar bin Khattab hakuandika aya hiyo heti ameogopa watu, wala asimuogope Mola wake. Kwa hiyo Umar kutoiandika aya hiyo pamoja na aya zilizo katika msahafu huu tulionao, amesababisha Qur'ani kuwa pungufu kwa kuipoteza aya hiyo. Anaendelea kusema Abdallah ibn Umar, yani Abdallah mtoto wa Umar, amesema bila shaka mmoja wenu anasema kuwa ameichukua Qur'ani yote, lakini ni nini kitakachomjulisha hiyo yote ni ipi? Qur'ani nyingi imepotea, lakini aseme nimechukua ile sehemu iliyopatikana. Maneno haya naomba kama unaweza kuyapitia kabisa kwenye kamera ukaweza kuyasoma. Nitaweza kupiga na picha kabisa ili uweze kuyapata. Kama una Qur'ani hii, nasoma ukurasa wa 663. Maneno ya Abdallah ibn Umar anasema, mmoja wenu anaweza akasema bana mimi nimehifadhi Qur'ani yote, nimeichukua Qur'ani yote, lakini ni nini kitakachokujulisha Qur'ani yote ni nini? Qur'ani nyingi imepotea, lakini huyu mtu na aseme nimechukua ile sehemu iliyopatikana. Na anatoa ushahidi katika Al-Itqan juzuu ya pili ukurasa wa 32. Kwa hivyo anaendelea kusema, tazama upungufu katika Suratul Ahzab kama tulivyosimulia na mwana Aisha kuwa aya 127 zimepotea baada ya mtume kuondoka. Aidha, ule ukurasa uliokuwa na aya za rajim, yani aya za kumpiga mzinifu kwa mawe na aya za kunyonyesha mara 10, mwana Aisha akafanya uzembe, ukaliwa na mnyama, imepotea. Na Umar bin Khattab kwa kuogopa watu ameipoteza Qur'ani. Ndipo Ibn Umar akazuia watu wasiseme kwamba wameichukua Qur'ani yote, kwa sababu Qur'ani nyingi imepotea kama ulivyoiona Hapo juu. Sio maneno yangu, maneno ya wanachuoni wa Kiislamu katika madhhabi yao yote. Kwa hiyo basi hoja ya kusema kwamba Qur'ani ipo nzima kama ilivyokuwa nyakati za Muhammad ni msiba mkubwa, ni hoja ya uongo, ni hoja ambayo haiwezi ikakubalika na yeyote ambaye ni mwanachuoni au msomi yeyote. Katika kitabu kidogo hapa, kitabu hiki kinaitwa Maisha ya Abubakari ya Sadiq, anaelezea baadhi ya mambo kuhusiana na matukio yaliyotukia baada ya kifo cha Muhammad, jinsi Abubakari alivyopigana kuwarejesha watu katika Uislamu, watu ambao waliamua kurithadi, watu ambao waliamua kuachana na Uislamu baada ya kwamba Muhammad amekufa. Kama nilivyosema, hawa kina Abubakari walikuwa wakijishughulisha na swala zima la utawala. Kumbe huku wanajishughulisha na utawala na mnyama wa nyumbani wa kufugwa ni mbuzi, au ni mnyama kama ilivyokuja katika hadithi zingine alikuwa ni mbuzi, amekuja na kula Qur'ani na kuipotesha mpaka leo. Maskini hatuna ile Qur'ani kwa sababu yule mbuzi kala. Abubakari akaondokea kupigana katika vita vya Usama na vita vingine, kuwapiga watu na kuwarejesha katika Uislamu. Lakini katika matukio ambayo anakumbukwa kwayo ni tukio la kukusanya Qur'an, ukusanyaji wa Qur'an. Katika ukurasa wa 40 nitasoma maneno haya. Qur'ani tukufu kama tuijuavyo ilikuwa ikishushwa kidogo dogo kwa mnasaba wa hali na mambo yatukiayo, na kila kilichokuwa kikiteremka Mtume SAW alikuwa akiamrisha kiandikwe, na alikuwa na watu maalum wakifanya kazi hiyo. Kwa kuwa siku hizo hazikuwa na karatasi kama hivi leo, maandishi hayo yalikuwa yakifanywa katika vipande vya ngozi, makalala ya mitende, vigae na kadhalika. Katika kupigana na waasi wakati wa Saidina Abubakari, wengi katika maswahaba waliohifadhi Qur'ani walikufa. Saidina Umar akachelea Qur'ani isije ikapotea kwa kuondokwa hao walioijua, au isije ikaingiliwa na mabadiliko kama yalivyoingia katika Taurati na Injili. Akampa shauri Abubakari radhiallahu anhu atoe amri
It works with smart lights, smart plugs, and over 1,000 other smart
ya kuikusanya Qur'ani katika kitabu kimoja. Saidina Abubakari kwanza alikataa, aliona si sawa kufanya jambo ambalo hakulifanya mtume mwenyewe wala hakulitoa amri. Lakini Saidina Umar akashikilia kusema naye, hata moyo wake ukakunjuka katika jambo hilo. Akamuita Bwana Zaid bin Thabit, akampa amri kukusanya Qur'ani. Bwana Zaid akaanza kuikusanya katika maandishi yaliyokuwepo na katika nyoyo za mahifadhi waliobaki hata akaikamilisha. Kitabu hicho kilikuwa kwa Saidina Abubakari muda wa uhai wake, kisha Saidina Umar muda wa uhai wake, kisha mwana Afsa, huyu alikuwa ni mtoto wa Umar na vile vile ni mke wa Muhammad, binti Umar, mke wa Mtume. Katika zamani za Saidina Uthman akataka kwake, ndicho alichotoa nakala nuksa kopi za misahafu aliyoiandika akaipeleka miji mikubwa. Sasa hapa yapo maneno ambayo ni lazima tuyaangalie vizuri. Anasema kwamba Umar ndiye aliyekuja na wazo, Umari alikuja na wazo kwamba jamani, watu wanakufa waliohifadhi Qur'ani katika vita vya Yamana na vita vingine, wanakufa watu ambao walikuwa wanaijua Qur'ani moyoni mwao, wakifa wale Qur'ani itapotea.
Tufanyeje? Akaenda akamwambia Abubakari, ya Amirul Mu'minin, ewe amiri wa watu, tutapoteza Qur'ani, naomba tuiandike Qur'ani. Abubakari anasema, itakuwaje tufanye jambo ambalo Muhammad mtume wa Allah akulifanya wala hakutoa amri lifanywe? Ina maana ili swala la kuwa na Qur'ani katika kitabu kama tulivyonayo hii leo ni mawazo ya maswahaba, ni mawazo ya ubunifu, ni bidaa. Ni bidaa ambayo imekuja baada ya Muhammad. Muhammad hata akifufuliwa leo hana habari na hiki, hana habari na makaratasi haya. Yeye kapewa Qur'ani, tena ameamrishwa katika sura ya 6 aya ya 7 kwamba hajateremshiwa makaratasi, ameteremshiwa Qur'ani moyoni mwake. Sasa leo ipo kwenye makaratasi. Muhammad mpaka kifo chake hana habari na makaratasi haya, maskini. Mawazo ya Umar bin Khattab, mawazo ya kina Abubakari ambayo aliyapinga mwanzoni, lakini baadaye akakubaliana naye, kisha akaamua kumpa task kubwa sana kijana mdogo ambaye ni Zaid bin Thabit. Sasa nitakuja kulizungumzia swala hili, na je, maswahaba wote walikubaliana na kazi ambayo aliifanya Zaid bin Thabit? Kisha ile Qur'ani aliyoikusanya nyakati hizi ikachukuliwa ikawa nyumbani kwa Khalifa Abubakari mpaka kifo chake, ikawa nyumbani kwa Umar mpaka kifo chake, ikawa nyumbani kwa Hafsa. Hafsa akaipitisha kwa Uthman bin Affan. Uthman akachukua ile nakala, akatoa nakala pale, na yapo yaliyobadilishwa, ya kuongezwa yakaongezwa, ya kupunguzwa yakapunguzwa, zikaenea katika ulimwengu wa Kiislamu wa zama zile. Ikaenda Basra, ikaenda Damascus na maeneo mengine. Hebu niangalie miongoni mwa vitabu ambavyo, naam, na kitabu hapa Ulumul Quran, elimu ya Quran, ambapo mwandishi ameelezea mambo mengi sana kuhusiana na matukio yaliyotukia. Lakini vile vile nina kitabu ambacho naomba nikiangalie kitabu hiki moja kwa moja. Vile vile kinaitwa Ulumul Quran katika tafsiri ya Kiingereza ambapo mwandishi vile vile anaelezea matukio mazima ambayo yalitokea. Sasa sina muda wa leo kuanza kuzungumzia tofauti zilizokuwepo. Mfano, Ibn Masud ni miongoni mwa sahaba ambao hawakukubaliana na Qur'ani ambayo aliikusanya Zaid bin Thabit, akisema kwamba alikuwa ni mtoto mdogo wakati Muhammad anapendekeza ama anatoa Qur'ani kwao. Muhammad aliyaipendekeza Waarabu wanne, maswahaba wanne, kwa ndio wenye ambao watu wangeweza kujifundisha Qur'ani kutoka kwao, na hilo tutakuja kulichambua. Lakini katika kitabu cha maswahaba 10 waliobashiriwa pepo, kama unaweza ukakipata kitabu kile, vile vile kimeelezea baadhi ya sifa hizi ambazo ninazizungumzia. Hapo kimsingi leo niishie tu pale kwa kusema kwamba Mwana Aisha katika hadithi ambazo zimethibitika na ni mathubuti ameelezea kabisa kwamba haiwezekani mtu kusema kwamba Qur'ani imehifadhiwa jinsi ilivyokuwa zama za Mtume Muhammad, kwa sababu leo aya ya rajim haipo, aya ya kunyonyesha mara 10 haipo. Aya hii imeliwa na mnyama wa nyumbani. Tumepoteza Qur'an. Ndugu Max, asante sana kwa kunipa ushahidi huo katika Sahih Bukhari, ukisoma tafsiri ya kwenye mtandao ni katika hadithi ya 3808. Maneno ambayo ametamka Muhammad akisema, jifunzeni Qur'ani kutoka kwa watu wanne: Abdallah bin Masud, Salim bin Muadh bin Jabal, Ubay bin Kab. Nadhani naomba niweze kuangalia comment yako kwa urefu. Naam, Muadh bin Jabal na Ubay bin Kab. Kwa hivyo Said bin Thabit hakuwa miongoni mwa watu wale wanne ambao aliwataja Muhammad. Hivi Allah alikuwa ana ufahamu kwamba Qur'ani inatakikana iandikwe kwenye karatasi mpaka anakufa Muhammad bila kutoa amri hiyo? Alafu nyie leo mnakuja na kutoa amri kama hiyo. Hivi nyie na Allah nani mwenye ufahamu zaidi? Na kiwa na maana kwamba Umar bin Khattab na Allah nani mwenye ufahamu zaidi? Kwa sababu Umar amesikika akijigamba. Umar amesikika akijigamba kwamba mara 21 Allah amekubaliana na maoni yake. Yaani Umar anasema jambo, Allah baadaye anakuja anateremsha aya ambayo inakubaliana kabisa kabisa na yale maneno ya Umar bin Khattab. Sasa mpaka unajiuliza, hivi haya maneno ya Mungu ya Umari? Haya maneno ya Mungu ya Umari? Kwa mfano wazo la mahali alipokuwa akipafanyia sala Ibrahimu, pafanyeni pawe mahali pa swala, ni wazo ambalo alisema Umari. Aliposema Umari, Allah akateremsha aya inakubaliana yale yale maneno. Kwa hivyo hapa kuna vitu ambavyo lazima tuanze kuvitafakari, lazima tuanze kulifikiria tena.
Unapojaribiwa
Kwa hivyo hata kusema kwamba Qur'ani imehifadhiwa na kwamba ipo jinsi ilivyokuwa nyakati za Muhammad si kweli. Na anayesema sio kweli sio mimi Chaka, sio wanachuoni wa Kikristo, sio wanachuoni wa Kishia, sio wanachuoni. Anayesema maneno haya ni Mwana Aisha. Na Ibn Umar naye ameyakinisha maneno hayo.
Mungu yupo,
Maswahaba wamenakinisha maneno hayo. Anasema kwamba isiwezekane mtu kusema kwamba Qur'ani amehifadhi yote. Nani anayejua Qur'ani yote ni nini? Aseme tu kwamba nimepokea kile ambacho kilisalia. Ndiyo maana kwa sababu Muhammad kafa kaondoka, hatuwezi tukajua ni nini ambacho kilikuwa Qur'ani kwa ukamilifu wake. Siku moja Muhammad alisikia mtu akisoma ndani ya msikiti akisoma aya.
jaribu ni
Aliposikia yule mtu anasoma ile aya, akawa yeye ameisahau.
daraja,
Muhammad anasema, abarikiwe mtu fulani, Mwenyezi Mungu amrehemu, kwa sababu amenikumbusha aya hii na aya hii ambayo nilikuwa nimeisahau.
nimejifunza
Katika Sunan Ibn Majah
kuwa Mungu amefanya.
ukurasa wa 1944 kuna maneno haya. Imesimuliwa kwamba Mwana Aisha alisema, aya inayohusu kupiga mawe na kunyonyesha mtu mzima mara 10 ilifunuliwa na karatasi hiyo ilikuwa chini ya mto wangu, yani mto mattress. Wakati mjumbe wa Allah alipokuwa amekufa, tulikuwa tumebanwa, tunashughulika na kifo chake, na kondoo aliingia ndani na kuila. Kwa hivyo riwaya hii imepokelewa kwa kusema kwamba aliyekula ni kondoo, kwenye riwaya nyingine mbuzi, kwenye riwaya nyingine mnyama wa kufugwa wa nyumbani.
Unapojaribiwa,
Sasa maneno haya si maneno ya kubuni.
unapojaribiwa, usimchukie,
Swali, hivi aya hii ambayo anaisema Mwana Aisha leo ipo haipo?
usitazame adui yako, wewe mtazame Mungu.
Kama haipo, Mwana Aisha ni mkweli si mkweli?
Wakati wa jaribu,
Maneno haya aliyosema ni maneno ya kweli au ni maneno ya urongo? Hivyo wewe ambaye unadiriki kusema kwamba Qur'ani ipo wazi, ipo nzima, haijakorogwa, Qur'ani unajua ipo jinsi ilivyokuwa nyakati za Muhammad, kakwambia nani? Kakwambia nani? Isitoshe sasa, zipo sura mbili ndani ya Qur'ani. Sura hizi ni sura za mwisho za Qur'ani hii ambayo tunayo ya leo hii. Miongoni mwa watu ambao Muhammad amewapendekeza kama tulivyosema ni Ibn Masud. Hebu tusome maneno yake kuhusiana na sura hizi mbili ndani ya Qur'ani. Anasema, je, ni Qur'ani au si Qur'ani? Tusome ukurasa huu ili tuweze kuangalia maneno ambayo anayasema. Utashangaa ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa masomo haya. Suratul Falak na Suratul Nas. Suratul Falak na Suratul Nas. Nasoma Qur'ani utangulizi uliotiwa humu ndani kwenye ukurasa wa kuanzia 973. Unaweza ukapata jina lake ni lipi. Aya hizi ama sura hizi mbili kwa jumla ni aya 11 na zimeitwa sura mbili Almuawithatain. Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho kipo hapa ambacho ningependa sana uweze kukipata.
Hilo tatizo lako Mungu analijua,
Ninaweza kuangalia jambo moja hapa ili tusome kwa pamoja kipindi cha uteremsho wa aya hii.
anaweza Yesu anaona ya siri, hizo shida zako.
Kuna maneno mazito sana ndugu unayenifuatilia, ili uweze kuangalia uteremsho wa Qur'ani na uhifadhi wake. Nipo katika kuangalia Suratul Falak na Suratul Nas. Natazama kuna tukio zima la kurogwa kwa mtume, lakini hilo sio ambalo nitaliangalia leo. Nataka niangalie swala la Ibn Masud na amesema nini kuhusiana na haya hizi.
Mwite Baba, mweleze mateso yako, omba usikome, lia mbele zake Baba.
For people like us that don't know anything about building a website, WordPress.com makes it really Passion is powerful.
Asante kwa wale ambao bado tungali pamoja katika kuweza kuliangalia swala zima la uhifadhi wa Qur'ani.
WordPress.com lets us get back to doing what we do best, taking people on an adventure of life.
Kisa cha kurogwa kwa Mtume ni kisa kirefu, na ndicho ambacho maelezo haya mengi yameelezea hicho, lakini sio swala ambalo kama nilivyosema, sio swala ambalo nataka kulizungumzia leo. Swala ambalo ninalitafuta kulizungumzia ni swala aha. Nitasoma kuanzia ukurasa ule wa 881, muafaka baina ya Suratul Fatiha na Al-Mu'awwidhatayn. Jambo la mwisho lenye kustiri kuzingatiwa kuhusu Al-Mu'awwidhatayn ni ule muafaka uliopo baina ya mwanzo na mwisho wa Qur'ani. Aha. Kuna jambo moja ambalo nimeligundua na nashukuru ambao walimu wenzangu ambao wapo hewani, napenda nikutahadharisheni na jambo moja kwamba sasa hivi zipo juhudi za wachapishaji wa vitabu vya Kiislamu kuondoa baadhi ya vitu ambavyo wanaviona vina kashifu Uislamu kama vitakuwepo. Kwa sababu kama hapa nimekuwa nikitafuta habari za Ibn Mas'ud ambazo zimekuwepo katika nakala au nakala za hawali za hii chapa ya 8, lakini hapa naona hazipo, na ndiyo ambayo the same thing nimeligundua pia katika Qur'ani hii, tafsiri ya Aljumaa Mayunga. Nimegundua kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo ukisoma kwenye zile nakala za awali, na ndugu Timotheo unaweza ukashuhudia hili kwa sababu unacho kitabu hiki naamini kabisa. Ukiangalia kwenye ukurasa wa Suratul Bakara aya ile ya 221, ukiangalia maelezo yale yaliyopo katika tafsiri ile za awali na tafsiri hii ni tofauti. Yameondolewa yale maneno ambayo yanahusiana na wake zenu ni konde zenu, ziendeeni kama mpendavyo, katika yale maelezo ambayo yalikuwepo pale. Hapa kidogo hayapo kwa uzito ule ambao ulikuwa katika vile vitabu vya awali. Unaona, unaweza shuhudia na mimi hapa it's just one page, ni ukurasa mmoja na hakuna maelezo mengine, lakini nakala zile za awali zinakuwa zina yale maneno. Anyway, kwa hiyo pana umuhimu sana wale ambao walinunua vitabu hivi mwanzoni, vihifadhi, kwa sababu sasa hivi kuna mchezo wa kuweza kuvibadilisha na kuondoa baadhi ya yale mambo ambayo yanaonekana kwamba ni mazito kwenye Uislamu. Nilichotaka kusema kwamba Ibn Mas'ud amekataa kwamba sura zile mbili, sura Falaq na Suratul Nas, sio sehemu ya Qur'an. Anasema yeye anavyojua kwamba zile ni dua alizoshushiwa Muhammad kumkinga na ile athari ya uchawi aliyokuwa amerogwa na Bwana Labin yule Myahudi. Kwa hiyo anakataa kwamba yeye ile si Qur'an. Leo Waislamu anatutangazia bana, Qur'ani ipo kamilifu tangu wakati wa Muhammad mpaka sasa hivi. Huyu swahaba anasema hizi sura mbili bana sio Qur'ani. Sasa tukuamini nani? Tukirudi kwa Muhammad anatuambia bana, jifundisheni Qur'ani kwa hawa wanne, na anamtaja huyu Ibn Mas'ud kuwa mmoja wao watu ambao walitakana kufundisha Qur'ani.
Kwa hivyo hoja ya kusema kwamba sura 15 aya ya 9, hakika sisi tumeteremsha mawaidha haya na hakika sisi tutayalinda, kwamba aya hiyo inahusiana na Muhammad tu, ni urongo. Basi katika kumaliza tu niangalie comments za wale ambao tumekuwa pamoja. Anasema Kiumbe Saidi Hamisi, mhubiri anaongea pumba tupu. Labda ungeweza kutupa ushahidi wa aya ambazo Mwana Aisha anasema kwamba Suratul Ahzab ilikuwa na aya 200. Ungetuambia hii Qur'ani aya 200 127 zimeenda wapi? Ndugu Flexi Fale, asante sana. Kaka Shedi Kimaro, asante sana. Bismarck, ndugu Maxi, karibu. Nyangasa Burhan anasema wewe ni Alhanas. Hayo yanakuhusu nini? Yananihusu sana kwa sababu mmetutangazia kwamba Qur'ani imekamilika. Kwa hiyo lazima nichunguze, je, kweli Qur'ani imekamilika? Anasema dada Manka Makileo, sema waache kujiona watakatifu. Ni kweli kabisa. Ndugu Lusambo Milunga, asante kwa kutizama. Engineer Surveyor John Chege, asante kwa kutizama. Ndugu Evans Koril, asante sana. Aleke Mfahume, Naomi Samson pamoja na wengine wote, karibuni sana, karibuni. Sasa aliyepo kwenye kamera na ana swali kuhusiana na mada hii, labda haniambie ili niweze kumweka moja kwa moja aweze kuuliza. Mtu yeyote aliyepo on camera. Kristo ni mponyaji. Amina, amina. Kristo hakika ni mponyaji. Kama kuna yeyote aliyoko hewani na angependa kuuliza swali, ndugu Benjamin, asante sana. Mchungaji Michael, asante sana. Ndugu Ismaili, shukran habibi, shukran, jazakal khair. Ndugu Michael Dicky, thank you brother, bring them. Thank you, thank you. Ndugu Alex Gichunge, mchungaji, ubarikiwe sana. Kumar Jones, thank you brothers, thank you for being part of this. If you have a question, I would love to bring you on camera. Uwe ni Muislamu, if you want to be on camera and you want to pose a question, you most welcome. Kama una swali na ungependa kulipost, basi niambie moja kwa moja ili niweze ukaweze kuuliza moja kwa moja. I don't know kama kuna mtu yeyote ambaye labda ana swali. Ndugu Bismarck, kama una swali kabisa njoo. Aha. Ni muda wako kuweza kuuliza, labda una swali, ni muda wako kuweza kuuliza tu. Anasema Brother Maxi, ukiwa you have something to add, karibu sana. Abubakari, ukiwa ungependa kujiunga pamoja nami, karibu sana. Anybody wants to be part of this, unakaribishwa sana. Ili napenda sana kama una swali. Leo tulikuwa tunaitazama sura ya 15 aya ya 9, pale Allah aliposema kwamba hakika sisi tumeteremsha mawaidha haya na hakika sisi tutayalinda. Hivyo naam, ndio mada ambayo tumekuwa tukizungumzia. Ndugu Gideon Chege, asante sana. Suratul Ahzab ina haya 73 leo, ina maana kwamba aya 127 zimepotea kwa mujibu wa mke wa Muhammad. Sasa wewe ambaye hujakuwa mke wa Muhammad, hujakuwa ndugu ya Muhammad, hujakuwa mjomba wa Muhammad, unakazia tu Qur'ani imekamilika. Tukuamini wewe, tuamini mke wake? Vipi? Kwa hiyo and this is probably, wacha nigeuke kwenye Kiingereza kidogo kwa ajili ya wapendwa kama ndugu Gideon and the other guys from Nigeria and other places. My sister Mary, thank you. So Mwana Aisha Amesema wazi kabisa Qurani imepotea, wewe unatuambia ipo. Aya, kama kuna mtu aliye na swali mwingine, asante Collins, thank you. Basi nifikie hapo kwa sasa. Ndugu Bismarck and Dada Eda Wambui, thank you. God bless you all. Nitafikia hapo kwa sasa. Siku nyingine tutaizungumzia mada nyingine. Mambo ni mengi ya kuzungumzia, lakini zaidi ndugu zangu, kama mpo, Mwalimu Fondo na wengine, ningependa sana mlitizame hili swala la chapa za sasa hivi za Qurani kidogo. Hii chapa bila shaka hii chapa ni tofauti, imefanyiwa masahihisho. Nadhani ni baada ya kuona walimu wa Biblia Nijibu, walimu wa Ahlul Kitab, Injili Timilifu, Yesu Ndiye Njia na wengine ambao wamekuwa wakiyaweka maneno haya bayana. Kwa hivyo wachapishaji wa Kiislamu wameanza kubadilisha ya kubadilisha na kuondoa ya kuondoa. Kwa hiyo tujitazame hili ili vile vitabu vya zamani tuweze kuvihifadhi sana sana. Basi Mungu awabariki na kuwalinda na kuwahifadhi hadi wakati mwingine, na asante kwa kujiunga pamoja nami. Shukran. Mungu awabariki.